Kama unavyoona, hii ndiyo sehemu ambayo mzee wetu Selemanu huwa yuwafanya biashara. Hapa huwa kumejaa milima ya michanga, milima ya kokoto na mawe, lakini kwa hivi sasa kama unavyoona hana bidhaa ya kuweza kuuza kama vile alivyokuwa akiuza mwanzo. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata watu waje wamjazie mali ili aweze kuuza na aweze kujikimu yeye na watoto wake kimaisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baadhi, jambo la kwanza twapenda kuwapongeza wote wale ambao waliweza kutuma michango yao, mwenye shilingi 1,000, mwenye 2,000, mwenye 100, mwenye 200, tukaweza kufikisha shilingi 20,000, na 20,000 hiyo alhamdulillah tumeweza kumkabidhi mzee wetu huyu, na 20,000 hizo anasema ya kuwa ataweza kununua mchanga, lori moja ya mchanga, aweze kuanzisha biashara yake iliyokuwa imeanguka. Ingawa 20,000 hiyo haitoshi, ni mpaka aongeze na 2,000 ndipo hapo aweze kupata kununua lori moja la mchanga. Lakini pamoja na hivyo, tuwashukuru wote wale ambao waliweza kuchangisha na tukaweza kumpatia 20,000 kama hiyo. Na iwapo ataweza kununua lori moja la mchanga kama hilo, basi tuelewa kwamba kuna baadhi ya vifaa itakuwa bado hajaweza kununua, kama vile mfano wa kokoto, atakuwa hawezi kuuza kokoto, mawe atakuwa hawezi kuuza mawe, ili aweze kuuza vitu vyote vile ambavyo kwamba alikuwa nazo hapa, ni mpaka tuendelee kuchangisha takriban shilingi 80,000. Tulisema hapo awali, ili aweze kupata vitu vyote vile na aweze kuuza mchanga, kokoto, mawe, ni mpaka apate shilingi 100,000 na lakini kama nilivyowaambia ni kuwa nimekuja hapa na shilingi 20,000 ambayo ataweza yeye kununua lori moja peke yake ya mchanga. Na mzee wetu kama huyu, kama unavyomuona, ni mgonjwa, heshi kwenda hospitali, hivyo toka hospitali. Ilikuwa tu hivi sasa mzee kama huyu atakiwa awe amekalishwa nyumbani, yuwala matunda ya uhuru, tutasema hivyo, yani amekaa yuwatizama, yuangaliwa. Hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa vile kuwa ni mgonjwa. Ni kweli mzee akifanya kazi pia huwa yachangamka, lakini yeye ni mgonjwa. Lakini pamoja na ugonjwa wake, akishuka hospitali yeye yuaja hapa kukaa ili aweze kuendeleza kibarua chake cha kuuza vifaa vya ujenzi.
Asanteni jamani, naomba mnisaidie kila ndia bana, tafadhalini. Bado pesa ya kokoto, mawe, kuna mawe mara mbili. Mnisaidie jamani, tafadhalini, Waislamu wenzangu, mimi sijiwezi kabisa. Nategemea hapo nipate ndururu. Haya, watoto pia wanasoma, watoto wawili wasoma, bado wasoma. Tafadhalini, na naomba tafadhalini, asante.
Na kwa wale ambao wameweza kunipigia simu na wakasema kuwa wao walisoma na mzee wetu huyu shule, basi tafadhalini jaribuni mumsaidie, na nitaeka namba zake mzee wetu kwenye screen ili yote ambaye ataka more information au ataka kuja kumuona haswa hapa hali yake na changamoto nyingine alionazo za kinyumbani, basi aweze kumfuata mzee wetu, itakuwa bora zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.